Afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ali kazungumza mengi, lakini kubwa amegusia ishu ya Mohamed Hussein pamoja na Kibu Denis, na akasema kwamba Mohamed Hussein kwa sasa hivi ni mchezaji huru, bado hajasaini mkataba na klabu ya Simba, hivyo ana uwezo wa kutoa hata ule utambulisho kwamba yeye ni mchezaji wa Simba, lakini kasema kwamba wanatamani kuendelea naye.
Niliwahi kusema hapa kwamba Mohamed Hussein anastahili kupewa mkataba ndani ya Simba Sports Club na ni jambo zuri kama wametambua hiyo kwamba bado wana uhitaji wa mchezaji wa aina yake, kwa sababu Mohamed Hussein sifa zake akiwa ndani ya uwanja ama tu nje ya uwanja zinaeleweka. Akiwa ndani ya uwanja ni kiongozi, kiongozi shupavu ndani ya uwanja, ni kiongozi mfano wa kuigwa, ni mchezaji ambaye anaweza akayachukua majukumu ya kwake lakini ya wenzake akayatimiza vizuri kabisa, na ndio imempa pia hadhi ya kuwa captain wa klabu ya Simba. Unaweza kuona pia hata msukumo wa kikosi cha Simba katika mashindano ya kimataifa na mashindano ya ndani ni pamoja na uwepo wa mchezaji kama Mohamed Hussein Tshabalala. Yaani mchezaji ambaye anaitambua ladha ya kupata ushindi katika mechi muhimu za kimataifa, mchezaji ambaye anatambua pia umuhimu wa kikosi kumaliza dakika 90 na matokeo ambayo ni bora katika mechi hizo, mchezaji ambaye anatambua pia mchango wa mashabiki wa Simba pindi wanapokuwa wako pamoja nao katika mashindano mbalimbali, wanastahili kupata matokeo ama kupata ile furaha ya kuiona timu yao ikipata matokeo bora. Kwa hiyo mchezaji ambaye anaweza kuthamini maisha ya Simba Sports Club ndani ya uwanja moja kwa moja unamuita ni kipenzi cha mashabiki. Ni mchezaji ambaye akiondoka kwenye timu unaweza kuona kuna imani za baadhi ya mashabiki zinaporomoka kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia nje ya uwanja lifestyle yake ama mtindo wake wa maisha ni mtindo wa maisha ambao unaweza kusema ni wa mchezaji ambaye anazingatia zaidi weledi, tunawaita professional player. Professional player ikiwa ni kama kazi, ikiwa ni kama biashara, kwa maana mchezo wa mpira wa miguu lazima pia uyaheshimu maisha yako nje ya uwanja. Mohamed Hussein akiwa nje ya uwanja ni mtu ambaye ni mtulivu, hana mambo mengi, hana makuu, anasema hivyo kwa lugha nyepesi ya Kiswahili. Kwa hiyo moja kwa moja kwa nafasi ambayo walikuwa nayo Simba kwa sasa hivi, licha ya kwamba wao ndio walichelewa kusort out hili swala la mkataba, wameweka njia panda mchezaji kama Mohamed Hussein. Ni mchezaji ambaye kwanza anaipenda sana klabu ya Simba. Umeona ametoa ule utambulisho wake pale, lakini hakuna statement yoyote ambayo anasema kwamba anatoa direct statement kwamba anahitaji kuondoka ndani ya klabu ya Simba. Bado anaona kama kuna maisha ndani ya klabu ya Simba, anaona kuna nafasi ya kuendelea kuyapata mafanikio makubwa ndani ya Simba. Kumbuka matukio ya yeye kuonekana akilia baada ya mechi muhimu kumalizika ambazo alikuwa akipoteza. Unaweza kuona jinsi gani ambavyo alikuwa anatamani kuendelea kunyanyua makombe katika kikosi cha Simba, lakini nyakati katika mchezo wa mpira wa miguu huwa zinakuaga na ukatili wa namna hiyo. Mipango unayopanga huwa inavurugika pale tu ambapo kama mbinu zenu hazitoshelezi kupambana dhidi ya wapinzani ambao mnakutana nao. Kwa hiyo ndio ni mchezaji huru, lakini bado anaona kuna nafasi ya kuendelea kubaki ndani ya Simba na anastahili pia kupewa mkataba. Lakini ambacho kinakwamisha hapo, factors zinaweza zikawa ni tofauti tofauti. Moja ambayo naiona hapo inaweza kuwa ni demand kubwa ambayo Mohamed Hussein anaweza kama ameweka katika meza ya mazungumzo na Simba Sports Club. Lakini Simba kwa kuangalia na nyakati zilizopo inaweza ikawa ni ngumu wao kumkubalia kuweza kumpatia huo mkataba ambao anauhitaji na kiasi ambacho anachokihitaji yeye kusaini huo mkataba. Hiyo inaweza pia ikawa ni sababu. Na Simba hawatakuwa na nguvu yoyote ya kumzuia Mohamed Hussein kuondoka iwapo hataweza kutimiza vile ambavyo anavyohitaji. Lakini lengo la kwanza la mchezaji kwanza ni kuitumikia klabu ambayo imempatia jina kubwa, imempatia umaarufu, imempatia pia na heshima. Kwa hiyo mpaka atakapofikia kwenye mwafaka, mengi yanaweza katokea. Ni either Mohamed Hussein kuaga ndani ya Simba ama Mohamed Hussein kuamua kubaki ndani ya Simba kwa makubaliano ambayo atakuwa ni maalum. Lakini kwa makubaliano ambayo ni ya moja kwa moja kutoka kwa mchezaji kwenda kwa klabu, itakuwa ni ngumu kwa hizi pande mbili kupata mwafaka wa namna kusort hili jambo ambalo linaendelea sasa hivi. Kwa hizi tetesi za yeye kwenda Yanga, sio tetesi za yeye kwenda sio timu gani, tetesi ambazo zitaendelea kuibuka na zitaendelea kupamba moto kadri ambavyo Simba wenyewe atakapozidi kuchelewa kumsainisha mkataba ama kusikiliza demands ambazo Mohamed Hussein anazozihitaji.